Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya mrembo mwanadada Tanzania Sweetheart Wema Sepetu kujifungua mtoto wa kiume. Kila mtu amekuwa akizungumzia hii story, lakini wengi wakiwa wanampongeza mrembo Wema Sepetu. Wema Sepetu baada tu ya kujifungua kupitia katika akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ikiwa inamuonesha akiwa anafanya ile baby shower yake. Ameposti full video ikiwa inathibitisha wazi kwamba kweli Wema Sepetu kuna jambo alilifanya la baby shower, na hiyo habari tuliipata katika peji za Udaku kabla Wema Sepetu hajaweza kuiposti. Lakini kikubwa zaidi Wema Sepetu anamshukuru Mwenyezi Mungu. Nitakwenda kukuonyesha hapo hiyo video ili mradi uweze kuenjoy. Marafiki zake walimfanyia baby shower bila hata yeye kujua, walishirikiana na mwanaume wake Whozu wakamfanyia surprise Wema Sepetu, na yeye pia ajisikie ni mwanamke ambaye amebeba mtoto tumboni mwake. Wema Sepetu ameweza kuposti hiyo video, alafu katika ujumbe akaandika akasema, oh this God, akasema huyu Mungu, rafiki zangu, ndugu zangu, mliniweza jamani, mimi nawapenda mno. Akaweka emoji za kopa. Tunaamini Wema Sepetu ana vitu vingi sana vya kuzungumza, ana mambo mengi sana ambayo anatamani kuyasema moyoni mwake, kwa sababu imekuwa ni furaha yake kubwa. Ametamani kwa muda mrefu sana kufanikiwa kupata mtoto na yeye aitwe mama. Maneno yalikuwa ni mengi sana mitandaoni, lakini hatimaye Wema Sepetu amefanikiwa kupata mtoto, tena mtoto wa kiume. Unaweza ukajiuliza imekuwaje kuwaje, lakini sisi tunaamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wema Sepetu amefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitatokea, atapewa jina gani, kwa sababu Whozu pia amekuwa na furaha kubwa sana kwa sababu tu tayari ana mtoto wa kike, sasa hivi amefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Ni furaha iliyoje katika hii familia ya hawa watu wawili, unaweza ukajiuliza, kwa sababu pia tunakumbuka kile kipindi ambacho Whozu aligombana na familia ya Wema Sepetu, wakamfukuza, wakasema Whozu anakula hela za Wema Sepetu. Ni kama vile Whozu anaenda kuheshimishwa tena katika nyumba ya Wema Sepetu. Ukiangalia ni mwanaume ambaye amemvumilia sana Wema, wamepambana kutafuta solution ya jambo hilo mpaka wamelipata solution. Tunaweza kusema Whozu pia ni mwanaume wa shoka, sio tu kumsifia Wema Sepetu kwa uvumilivu wake, lakini pia tunaweza kusema tunamsifia Whozu kwa wanaume wake. Amesimama na Wema, hajataka kumwacha kama wanaume wengine ambavyo walimuacha nyuma, amesimama naye mpaka hapo alipofikia. Basi tunaweza kusema pia Whozu na yeye pia amepambana kwa asilimia kubwa sana, na heshima yake ataenda kuipata katika familia ya Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, ku like na turn on notification.